Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu siku ya Kiyama, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo nafsi haiwezi kumiliki kwa nafsi nyingine chochote. Siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, wa sahibatihi, atamkimbia mke, wa banihi, atawakimbia na watoto. Kwa sababu gani watu wanakuwa wanakimbiana? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja ana jambo la kumtosheleza mwenyewe, kila mmoja. Leo ukipata shida wewe ikakupatia Dodoma, huna wasiwasi. Kwa sababu gani? Nyumbani watu wako wengi, shangazi akikimbia mjomba yupo, mjomba akikimbia jamaa wako, watu wengi, siwezi kuhangaika mimi. Nyie mje kusikia watu wanasema nishushe hata saa 8 usiku. Wapi? Morogoro, hata saa 10 usiku nishushe. Na watu wengi kweli kweli. Sawa eh? Na watu wengi kweli kweli. Kwa sababu mtu anajua kabisa watu wa kumsaidia jamaa zake wa karibu. Marafiki siku ya kiyama watakuwa ni maadui. Illa almuttaqun, isipokuwa waliopendana kwa ajili ya kumcha Allah. Mke na mume watakuwa maadui kama hawakuamrishana mema. Mtu na mwanaye watakuwa maadui kama hawakuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hakadha mtu na jamaa zake.